Kuingia kwenye spoti, tuangazie taarifa inayohusiana na maadhimisho ya Jamhuri Day hapo kesho, ambapo sasa Wakenya 20,000 ndio pekee watakaoruhusiwa kuhudhuria sherehe za mwaka huu za Jamhuri kwenye uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Akizungumza baada ya kukagua uwanja huo, katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omollo amesema maandalizi ya sherehe hiyo yamekamilika kwa maadhimisho ya 59 ya sikukuu ya Jamhuri. Sherehe hiyo itaongozwa na Rais William Ruto. Itakuwa sherehe ya pili ya kitaifa kuongozwa na Rais William Ruto tangu alipochukua hatamu ya uongozi kama rais na amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Timothy Kipnusu.
Ni maandalizi ya dakika za mwisho kwenye uwanja wa kitaifa wa Nyayo kabla ya sherehe za sikukuu ya Jamhuri hapo kesho. Wale waliopewa fursa ya kuwatumbuiza wageni waalikwa pia walikuwa hapa kufanya mazoezi ya mwisho. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omollo amesema maandalizi ya maadhimisho ya 59 ya sherehe za Jamhuri yamekamilika.
We are 100% satisfied. We are ready and we are looking forward to having Kenyans from all walks of life attend the celebrations that will be presided over by President William Ruto. We have a number of invited guests, ambassadors, dignitaries, senior government officials, and members of the public from across the length and breadth of the country.
This is not a restricted event. It is for all of us. But I think the PS is talking about invited guests. But beyond that, the rest of the Kenyans are also welcome. There is totally no crisis. We are ready, and I hope that we shall have a successful event tomorrow.
Sherehe hiyo pia itaandaliwa katika kaunti nyingine 46, huku katibu huyo akitoa wito kwa wananchi kusalia nyumbani na kufuatilia sherehe hizo kwenye runinga ama kuhudhuria sherehe hizo katika kaunti zao.
Additionally, we expect to have similar celebrations across the country at the various county headquarters or locations that are designated by the various county commissioners. And we want to encourage and invite Kenyans to come and participate, and those who are unable to be in Nairobi to also attend the celebrations in the various counties that they are in.
Going forward, this government has no discrimination against any Kenyan who wants to attend. Just like it is not going to give special attention to any Kenyan, because they can come in the way they want. But when you mention about the Prime Minister, former Prime Minister, and many other people, they are as welcome as everybody. So no, there are no problems there.
Wale watakaohudhuria hafla hiyo wanatakiwa kuwa wameshaketi kwenye uwanja huo kufikia saa 12 asubuhi. Hii ni sherehe ya pili ya kitaifa chini ya